Mboneke umemtuliza Mr. Mwanya.
Kantuliza wapi? Kila kitu kipo sawa.
Umetulia, umeloa.
Mechi imeisha 2-2 jamani, mbona mnapenda kuna kupotosha watu?
Lakini si mshapatikana kwa mikwaju ya penalty.
Mikwaju sasa, mikwaju, kuna mikwaju mle.
Shida ni mtu ambaye unamfanyia interview ni mtu ambaye mpira haujui. Hicho ndo kwanza. Eti mtu anakuambia mikwaju ya penalty haihesabiki. Hawa ni wale wale wanasema eti penalty haihesabiki. Nisikilize. Sisi team Dickson Job tumeupiga mwingi, unasikia?
Mechi ni 2-2 hiyo.
Tukaanza, nisikilize, mechi 2-2 wapi? Mechi ni Dickson Job na Kibwana Shomari. Hiyo mechi ni 2-2 ni nini? Acha ujinga. Kwa hiyo nakwambieje, sisi Dickson Job tumewafurahisha wana Morogoro, tumewapa tabasamu, lakini upande wa pili alinitumia eti kabisa message eti Mboneke leo utoki.
Kumbe alikutumia message utoke, ndio maana ameloa.
Ameloa, ameloa.
Tusikize. Mechi ni 2-2. Yaani mimi sijajua yani unajua wewe Mboneke, mpira. Wewe timu yako Mbeya City hakuna sojua. Na imeshashuka daraja. Sawa, Waha wamewafunga. Sio umeelewa vizuri.
Team Job tena.
Yaani nataka nionyeshe kwa kiwango gani huyu mpira hujui.
Sasa umeona mtu anayegagaa anatapatapa, yani haeleweki azungumze nini.
Mechi ni suluhu, mechi ni suluhu, mechi ni draw.
Sasa issue za Mbeya City zimeingiaje hapa? Issue za Mbeya City.
Wewe timu zako unashabikia, timu zako ni mbovu mbovu. Unashabikia Mbeya City umeshuka daraja.
Mimi namjua Mboneke akikasirika.
Umeshuka daraja wewe. Na hii hapa hujapata ushindi leo.
Mimi nimeshuka daraja tena. Si umeona anavyoseti Mboneke ameshuka daraja.
Alafu nikwambie kitu. Sawa, umetangulia 2-0. Tukapata la kwanza, afu tukasawazisha. Pale nani waga anakuwa na furaha? Yaani niambie tu kwenye soka, yani tuongee ukweli. Yaani tunasema hii ni psychology ya soka.
Nisikilize kitu kimoja. Huyu hapa nisikilize, huyu anajitafutia visababu.
Ushinde 2, mimi nisawazishe.
Unasikia kikosi cha kwanza ilikuwa ni full package, pure player, tactic player, intelligent player. Lakini tukasema hii ni wape tabasamu.
Sasa sisi tuliingia kwa kusoma mchezo.
Subiri kila mtu acheze. Kwa hiyo sasa kocha wetu kubwa, kocha Genius Man Ally Kamwe, akasemeje kila mtu acheze, akawatoa wale watu wote. Unasikia alivyowatoa wale watu wote, wakati hawa hapa bado wanao wale wale wa mwanzo tu. Unasikia ndo akapata mwanya eti.
So ile ndio ile wakoste
Sasa unasikia ndo wakapata hii hapa, ndo wakapata mwanya wa kufunga goli. Lakini sasa ndo tukaingia kwenye mapenalty, hawajui maskini hata penalty wanatoa nje maskini.
kupiga penalty hamjui Mr. Mwanya, team Kibwana.
Penalty hazina ufundi, penalty hazina ufundi. Mayele amekosa penalty nafikiri ni juzi kwenye mechi kule Zanzibar.
Unaona tena eti Mayele amekosa penalty. Mayele leo hajacheza penalty.
Hapana, sasa ninachozungumza na anachokizungumza.
Mayele. Sasa mechi za juzi za nini? Sisi tunasema mechi ya leo.
Najaribu kuitetea hoja ya kusema penalty hazina ufundi, ndo najaribu kuhusianisha wachezaji wakubwa walivyokosa penalty.
Sasa mbona sisi tumepata ufundi mpaka tumeshinda?
Messi leo asubuhi kakosa penalty.
Messi.
Ronaldo jana jioni kakosa penalty. Penalty hazina ufundi ndugu yangu.
Jana jioni ya wapi? Huyu mbona kama anavuruga, amechanganyikiwa.
Kifupi sisi tumewapa tabasamu hivyo, lakini pia wale miongoni ambao tumewapa tabasamu pia huyu hapa upo. Hebu cheka. Anacheka, anacheka.
Mr. Mwanya, kuna taarifa nimepata Mboneke, nimepata kwamba kwa uchezaji wa ile warm up ambao walikuwa wanaifanya Mboneke, yani kwenye ligi kuu.
Okay, swali lako tayari. Mi kwa vile kuna watu pale wameniona nilivyokuwa nafanya warm up, kuna timu ipo Saudi Arabia wamesema niende, lakini mimi meneja wangu nikasema nataka niende Sudani. Timu ya Sudani.
Sudani gani tena?
Si ya Muhimbili kule ambako hospitali ipo, nataka niende kule. Kwa hiyo mimi pia ni mchezaji.
Kwa ile warm up ya leo kwenye Wape Tabasamu.
Ile pale nusu niingie, lakini nikasema hapana, ngoja wacheze tu wachezaji pure.
Hamna kitu humu.
Umepigwa za uso leo.
Hamna humu, hamna kitu.
Na ukiangalia kuna vitu tumeposti mtandaoni, au basi acha tu.
Vitu gani?
Nimefunga goli la koe, au basi.
Ile penalty ambayo ulimpigia Beno ukaanguka nje.
Golikipa kamwambia hivi luka pembeni. Sawa, ili afunge na bado akakosa. Huyu.
Okay, tuachane nayo, lakini si tumewafurahisha timu Kibwana.
Kwamba
Tumewafurahisha leo.
sisi tuko sawa, tumefurahi, hakuna kitu kilichoharibika. Kwa sababu wape tabasamu ya mwisho tulikufunga 4-1, ya safari umejitahidi ndo 2-2.
Ela.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimeharibika.
Okay, all in all team Jobu tunashukuru, sisi ndo mabingwa. Okay, sawa. Twende sasa. Umesema 2-2. Mfano kungekuwa na kombe nani angechukua?
Ni mfano, mimi siwezi kujibu mambo ya mfano.
Eti subiri, subiri.
Kama kungekuwa na kombe tusingetumia hiyo nguvu, yani tungekufunga, tungemaliza mapema tu 4. Kwa sababu tabasamu ya mwisho tumekupiga 4-1.
Basi.
Kwa hiyo kutoka 4-1 hadi 2-2, yani sisi wenyewe tumeamua tu swali liwe fair.
Mwanya, punguza hasira, punguza hasira.
Kweli swali liwe fair.
Kiufupi mpira hujui basi.
Mr. Mwanya hajui mpira?
Mpira hujui, yani haujui kabisa. Kwanza ule mpira ambao tulikuwa tunachezea ni kinienga au gozi?
Ni Jabulani sijui.
Mshapata jibu.
Hajui mpira.
Hajui mpira. Sijui Ally Kamwe alimuona wapi. Hivi alikuchukulia mpaka no, sio Ally Kamwe, sitaki umuhusishe.
Ally Kamwe ndo alikuona wewe, umeona sasa, umeona sasa.
Kibwana, sijui Kibwana alimuona wapi. Kibwana alikuchukulia wapi?
Ally Kamwe ndo kocha wake. Kwa Ally Kamwe alikukota wapi, alikuona wapi?
Nasikia sasa leo hii ndo nawaibia siri za ndani.
Ally Kamwe kujiuzulu
Za ndani zinasema hivi. Huyu alimtumia Kibwana na nili WhatsApp ka video anapiga danadana, akasema mimi mpira namjua na ujua, na kweli akaona Yanga Yanga anasema Yanga, basi Kibwana akasema okay, njoo uwe huku, ndo aliowaponza.
Taarifa za kocha kujiuzulu umezipata?
Kocha nani?
Ally Kamwe
Hizo mimi sisemi chochote bila
amejiuzulu hapa muda mrefu, sio mrefu. Amesema kwamba mimi ile timu imenishinda. Kuna watu wanamhujumu, wanampangia timu.
I say, mimi sijasikia. Hebu ngoja kwanza, sisemi chochote bila mwanasheria wangu. Hadi afike. Ashafika, acha niseme sasa yule pale. Ally Kamwe ni kocha mzuri kwa mimi hapa. Ally Kamwe na umri wake namfananisha na Pep Guardiola. Au yule kocha wa Leeds aliyowashushaga nini daraja.
Amejiuzulu, yani wewe amejiuzulu kwamba timu mbovu haina misingi mizuri, sawa, hamjapata ushindi, sijui ni vizuri.
Amejiuzulu, ndio maana namfananisha. Timu siku zote hainaga misingi.
Sasa mchezaji ni wewe.
Timu hainaga misingi mizuri.
Mchezaji ni wewe. Umeona? Mchezaji ni wewe.
Timu ina foundation.
Wewe hukutakiwa kuwa mchezaji.
Timu hainaga misingi, ina foundation.
Sawa. Orodha iliyotoka na aliyopokea wewe ukuwepo. Mwisho wa siku wewe unaenda pale.
Sio orodha, listi ya wachezaji.
Unataka kuingia namba 7. Sasa wewe ndio kamweke hesabu sopo.
Unasikia?
Hebu mwambie ameloa.
Ameloa.
Wewe ndio kamweke hesabu sopo. Yanga kweli kabisa wewe.
Alafu sasa eti ni mhamasishaji maskini. Wewe umemwonepo uwanjani?
Sijamuona.
Haya, yani toka huyu hapa anakuja pale anajua matokeo. Kananitumia message tukapo kule juu kamekaa na nani? Haya kama usikii.
Asante.
Haya.
Tumalize.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.